Nikamwambia unapata tabu na mimi bure tu ndugu yangu. Ona China, ona mataifa mengine, mtu anafumbua. Alafu sasa hivi inalazimika watu wabuni zaidi mbinu za kutatua matatizo yao kuliko kutegemea misaada. Leo wanajadili hata Tanzania kuiwekewa vikwazo. Kwa Afrika kuna husda na choyo za kijinga sana. Lakini huyo aliniambia mnaonisikiliza na mnafuatilia msihamaki wala msipati mihemko. Huyu ni rafiki yangu tu, ni rafiki yangu na ni mwanafunzi wangu, lakini Mungu kamjalia kumpa roho dhaifu, na hatugombani naye, hatuwezi kugombana naye wala hatuwezi kuchukiana naye kwa sababu yeye hajui. Karanga ndo hizo watu wanazichoka. Kwa hiyo maneno yake mimi najaribu kumsaidia kwa sababu nachogundua ni mtu ambaye muono wake sio mpana zaidi, muono wake ni hafifu. Kwa hiyo namsaidia ili aweze asihangaiki kutafuta mchawi, ajiulize amekosea wapi. Kwa hiyo ombi langu, meseji hii au taarifa hii ikiruka, usione Msigwa anashambuliwa. Hapana, Msigwa ashambuliwi na mtu, ni watu wanatoa mawazo yao. Lakini kinachonishangaza mimi ni kitu kimoja, hawa wanaopata mstari mmoja, Msigwa akiacha kufanya kazi hii watakuwa wageni wa nani? Nani ana uwezo huu? Sasa hivi nimetoka kuongea na dada kutoka DRC Congo, nakwambia yuko hoi, amechoka. Lubumbashi. Kuna kona kutoka kila nchi. Kukusihi kwangu na kwa watu wengine, usimtafute mchawi, jikague, unafanya kazi sawa? Hilo ndio jambo zuri. Kama unauza maandazi, unalima katika utaratibu zipi? Ukikosa mazao usije ukasema bwana mimi nimerogwa, mazao hakuna. Hapana, jikague, wapi umekosea, urekebishe. Unaporekebisha utapata mafanikio. Lakini kama hutaki kurekebisha changamoto zako, wewe ni kutumia manguvu na utaka kufanya mipango ya kuwatisha watu, haikusaidii chochote. Hii nazungumza kwa pamoja, kwa jamii, yani sizungumzi kama mimi ananiataki mimi. Mimi na kila siku mtu anajifunza kuniziwia, lakini mimi naombewa dua na watu wengi sana, watu kwa imani tofauti tofauti. Kwa wanajikuta kila wanapopanga fitina naijua mapema na Mungu anaiayusha hiyo fitina, haifanikiwi chochote. Kwa ni vizuri sana tukajenga utamaduni wa kujitambua na kutambua nini kifanyike ili tuwe salama zaidi. Hivi leo mtu anafikiria kutunyima kitu fulani. Taifa lina miaka 60 kwa mfano Tanzania, hivi unashtuka na mtu kunyima unga? Ina maana ulikuwa hujui kama unatakiwa kuwa na unga ndani, ulikuwa hujui kama unatakiwa kuwa na mchele ndani. Haya, ulikuwa hujui nini? Sasa huwezi kulima, huwezi kujenga msingi wa kujitegemea mpaka mtu akupangie. Sasa kikubwa ni kuwapa pole,